Siyo mimi tena, Kristo ndani yangu.
Mzee wa Yesu, nabii muonaji. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo.
Piga makofi mengi, piga shangwe kubwa.
Amen. Amen.
Nabii Mwonaji ametuletea ufunuo mpya wa kujua tundu la simba ni nini.
Amina. Amen.
Leo lazima ujue na lazima utambue.
Amina. Amen.
Pigia makofi Baba mzee wa Yesu. Ni nabii mwenye kutujali watoto wake, ni nabii mwenye kujali waumini wake kama vile wewe anavyokujali, na ndio maana kila siku anakuletea ufunuo mpya wa Injili ili upone.
Amen. Amen. Amen.
Pigie makofi mengi mengi kama unamuelewa. Piga makofi kwa ajili ya nabii mwonaji Baba mzee wa Yesu. Hapana, piga kelele kubwa kabisa kabisa. Shangilia, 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 shangilia. Tundu la simba.
Tundu la simba.
Eh,
Sheria za ufalme na mamlaka.
ndio.
Kila ufalme una sheria zake na hukumu.
Eh,
Ikiwa walio chini ya huo ufalme watakiuka au kufanya uvunjaji wa sheria nukta.
eh, ndio.
Kutokujua sheria haimaanishi kwamba hautahukumiwa na hiyo sheria mkato.
Eh,
Ndiyo maana kuna umuhimu kwa wana Jesus Only wote kujua kama kuna sheria gani za kiroho na kimwili zinazowafunga nukta.
eh, eh,
Je, familia ulioolewa mkato, uliozaliwa au kuoa ina sheria gani?
eh, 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 eh,
Kiulizo. Je, mkato unazijua zote?
eh, eh.
Kiulizo. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Amen.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali mkato, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake nukta mkato.
Eh, eh,
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote nukta.
eh,
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme nukta mkato.
eh, eh,
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa nukta mkato, kwa maana alikuwa mwaminifu mkato, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake nukta.
eh, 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 eh,
Ndipo wale watu wakasema mkato, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo mkato, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake nukta funga semi.
eh, eh.
Amen.
Pigie makofi Baba mzee wa Yesu kanisa.
Amen.
Piga makofi mengi.
Amen.
Kanisa, tunaambiwa kila ufalme una sheria zake na hukumu. Haleluya! Kila ufalme una sheria zake na hukumu.
Amina.
Ikiwa walio chini ya huo ufalme watakiuka au kufanya uvunjaji wa sheria. Haleluya! Uliye kwenye ule ufalme ukikiuka au ukivunja ile sheria,
Amen.
lazima utapata hukumu, lazima uipate hukumu.
Amina. Amen.
Na leo tunafundishwa, haleluya kanisa, tunafundishwa.
Yote nitendayo ni kwa imani, sitaibatili neema ya Mungu kamwe.
Sheria yake. Unapofuata sheria yake, lazima uponyaji utadumu ndani ya maisha yako. Unapofuata sheria yake, baraka itadumu ndani ya maisha yako. Lakini watu wengi wako makanisani, mateso mengi ndani ya maisha yao, shida nyingi zimewatawala, ni kwa sababu amemwamini Jesus Only, lakini hana msimamo. Ila wakati anapokuja na magonjwa yake, alitoa ahadi nyingi, alitamka ahadi nyingi kwa Jesus Only: mimi ukiniponya ndakuwa mtumishi mzuri, mimi ukiniponya Yesu wa Mkombo ndakufanyia moja mbili tatu. Alipopona tu, yeye akajifanya mjuaji na maagizo ya Yesu au sheria ya Yesu akaachana nayo, akaanza kufanya vya kwake. Angalia sasa shida na mateso iliyokuandama. Hata kama usemi amina. Angalia shida na mateso ilivyokuandama kwenye miungu yenu, ukavunja sheria, umekuja tena kwa Yesu wa Mkombo, baada ya kufuata maagizo yake, baada ya kufuata sheria yake, naye umeachana naye. Angalia sasa mateso yanayokufuata. Hata kama msemi amina. Wengine huteseka, wengine huumizwa na miungu ya ukoo wao, na miungu ya ukoo wao, kwa sababu ulivunja sheria. Umeolewa kwenye familia ina ufalme wa giza, umeolewa kwenye ukoo una ufalme wa giza, ukashindwa kufuata sheria ya ukoo ule, mateso yamekuandama. Tena umekimbilia kwa Yesu wa Mkombo, amekupa maagizo yake, ukaacha kuyafanya maagizo yake, ukaacha kufuata sheria yake. Angalia leo unateseka, angalia magonjwa yakuachie, angalia shida ikuachie, angalia teso limekung'ang'ania. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Lakini Jesus Only nakwambia leo, inakupasa ujiulize mateso yako unayoteseka.
Baba yangu jiulize, jiulize ndugu, jiulize kaka, ndugu yangu jiulize. Je, wewe ni kichwa, sikio au wewe ni pua? Jiulize wewe ni nani katika mwili wa Kristo, ni kiungo gani? Kama vile mwili mmoja ulivyokuwa na viungo 10, na viungo vyote vya mwili huo ni mwili mmoja, mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo